Kumpenda Mtume hakuishii mfungo sita tu ndugu zangu, na wala Mtume hakufundisha hivyo. Kumpenda Mtume ni maisha yako mpaka unakufa, unadhihirisha kumpenda Mtume. Kumpenda Mtume ni lazima kuwe na mipaka, sio Mtume anajipendewa tu. Lakini bahati mbaya hao wanaompenda Mtume hawana mipaka. Wakati mwingine wanaingizwa katika ngoma ambazo wenyewe hawazijui, wakiijua kwamba wanampenda Mtume. Mapenzi ya Mtume yana mpaka, isifikie mahala hujijui kwamba unampenda Mtume, kumbe unamdharau Mtume, unamdhalilisha Mtume. Sijui kitu gani kinatutatiza mpaka unafikia kwenda mahala ambapo anaambiwa Aisha alikuwa mwanamke wa barabarani tu, lakini akialikwa shekhe, akipelekewa bahasha ina kinara, hata wiki atakwenda kukaa hapo. Mahala ambapo anafananishwa Abubakar na nguruwe, Umar anafananishwa na nyani. Wewe unampenda Mtume na unaalikwa katika shughuli hiyo, unakwenda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Natatizika sana mimi, ni kupenda wali au ni kutojielewa au kuna kitu gani?
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.